La tatu ambalo naliona pale, ukiwa serikalini humu, bado malalamiko ni mengi ya jamii kuhusu utendaji wa serikali, na moja ambalo utaliona pale ni huduma, services. Wananchi kwa ujumla bado wanaona bado huduma hazijatolewa kwa viwango vinavyotakiwa. Sasa huduma hapa ni eneo kubwa na unaweza ukaligawa sehemu mbili. Ziko huduma zinazosimamiwa na serikali kuu moja kwa moja, lakini ziko huduma ambazo zinatolewa chini zaidi kwa maana ya serikali za mitaa, lakini wote ni serikali. Kwa hiyo lazima hili nalo uone kabisa kwamba ni changamoto moja kubwa. Bado tuna matatizo ya maji huko vijijini, bado tuna matatizo ya barabara huko vijijini, elimu pamoja na mafanikio yote tuliyopata, lakini bado na manunguniko mengi. Ukienda huko kwenye zahanati bado tuna migogoro mingi, madawa hazitoshi, madaktari hawatoshi. So kwa hiyo tunazo changamoto lukuku pale nyingi ambazo ni lazima tukubali kwamba hatuna budi kuendelea kuzitazama na kuzitafutia ufumbuzi. Lakini ndani ya huduma hizi liko eneo jingine ambalo kero, nalo ni hile la rushwa. Okay. Rushwa, wakati mwingine upendeleo usiokuwa na msingi. Lakini rushwa nayotaka kuizungumza hasa mimi hapa zaidi, kwanza ni ile inayogusa watu wengi, hasa zile ngazi za chini. Okay. Na huko malalamiko mengi utayakuta zaidi upande wa polisi, okay. Utakuta upande wa mahakama, mahakama za mwanzo zile, utazikuta vile vile upande wa utawala, hasa kwa hawa tuliowaweka kama ndio watu wanaosaidia pale kwenye ngazi za serikali za vijiji, mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji. Hawa nao vijijini ni watu wakubwa sana. Wakati mwingine nao wanasababisha manunguniko mengine ambayo sio ya lazima hata kidogo. Kwa hiyo hii eneo la rushwa ndogo ndogo zile zinazokera watu kule vijijini ambao ndio wengi, huwezi ukapata dawa mpaka ufanye hivi, unataka kwenda kujifungua, muuguzi labda anasema unajua. So this rushwa hizi ndogo ndogo kwenye ngazi ya chini ni kero moja ambayo kwetu sisi na hasa mimi nikiwa kama waziri mkuu, unaona kabisa kwamba huwezi ukafunga macho huko, bado lazima kuendelea kulisema sana, kujaribu kusaidiana na viongozi wenzako, tuone namna tutakavyoendelea kubadili fikra zao hawa watu ambao ndio chimbuko la manunguniko haya. Wakati ule ule kujitahidi kuboresha mishahara kidogo, ili kuweza kupunguza vishawishi vile ambavyo tunaelekea kule. Kwa hiyo all in all naweza nikasema kuna maeneo tumefanya vizuri kwa maana hiyo ya mahusiano na nini na nini, lakini hata huku ambako tunasema tumejitahidi kufanya vizuri kama elimu na kadhalika, bado nako kuna vikwazo vingi sana. Lakini malizie moja la mwisho ambalo nadhani vizuri tukalisema nalo ni hili la namna ya kumsaidia yule Mtanzania kule ngazi za chini kuondokana na ile hali ya umaskini. Sasa kwangu mimi hili naliona ni kubwa sana. Sasa kuondokana umaskini au kupunguza umaskini, maana yake unataka kudili na Watanzania karibu zaidi ya 70% ambao ndio wako kwenye vijiji vyetu, na wengi wao wakulima wa kawaida, uchanganya na ufugaji pale kidogo, uvuvi kidogo wa samaki wale wanaishi kwenye sehemu za baharini na kwenye maziwa. Lakini hawa ukienda vijijini ndio walina asali huko kidogo kidogo wanajitahidi na vishughuli vingine vidogo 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 vidogo. Vyote vile ukiviunganisha pamoja, na yeye anaona ndio kwa hali aliyo nayo ndio vyanzo vyake vya kumsaidia kuweza kuondokana na umaskini. So swala ni mnafanya nini, mmejipanga pangaje ili muweze kuwasaidia pale hawa wakulima na wafugaji na kadhalika. Sasa tumeanza miaka miwili mitatu, utakumesikia kilimo kwanza, tunajaribu kufufua ule mtazamo wetu wa kutambua kwamba jamani, bila kusukuma kilimo huku kwa kweli umaskini kule vijijini utachukua muda mrefu sana. Lakini ni kwa sababu tunaamini kabisa kwamba kama tukimwezesha kulima vizuri akazalisha zaidi, dhana ya kuanzisha viwanda inakuwa nyepesi zaidi, kwa maana ya kwamba viwanda vya kusindika mazao yatakayotokana na hawa wazalishaji. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo unamuongezea hata thamani ya bidhaa zake, na kwa hiyo pole pole huko tutapata ajira na huko tunapata watu ambao wanafaidika.
Okay.
Kwa hiyo hilo ndio eneo moja kubwa ambalo ukianza kulizungumza hapo utakaa nalo karibu siku nzima.
Yeah, nimeona nimeona.
Lakini kwa ujumla haya ndio naweza nikasema ndio mambo makubwa.
Yeah. Just one thing pale umegusia rushwa ndogo ndogo, vipi kuhusu rushwa kubwa?
Ndio.
I mean, sitaki kunyosha vidole, lakini tunasoma magazeti nini, kuna rushwa vile vile za hali ya juu zinafanyika.
Yeah.
Mnadili na hiyo, mnalikabili hilo na lenyewe?
Rushwa kubwa ni kweli nalo ni sehemu ya package moja kubwa sana pale serikalini. Kwa maana kwamba uzuri wa huku juu ni mmoja tu, kwamba ukibainika ni rahisi zaidi kudili na wewe kwa sababu utapelekwa mahakamani moja kwa moja. Okay. Tofauti na huko chini, kwa sababu chini kule ni ile inayouma kidogo kidogo, hata kuipata wakati mwingine sio rahisi sana. Hapa likiwa alleged tutasema peleleza, watapeleleza. TAKUKURU wako pale, ndio kazi yao, ndio chombo cha kupeleleza masuala ya rushwa. Ushahidi upo, unabebwa tu, twende mahakamani mzee, kwa sababu inaonekana upo ushahidi wa kutosha. Kwa mapambano ya huku juu ni dhahiri kwa maana hiyo kwamba tuhuma ikithibitika, wewe ni rahisi zaidi kudili na wewe moja kwa moja, kwa sababu vyombo vyenye kazi hiyo vipo na vinaweza vikakodolea hapo. Sasa tumejitahidi basi katika miaka hii michache tuliomo, kwa yale yaliyosemwa, vyombo vimefanyia kazi, na ndio hivyo ambavyo wengine wamepelekwa mahakamani chini ya EPA, matatizo ya EPA yale. Baada ya kina Basil Mramba wakaja na wenyewe wakapelekwa mahakamani kutokana na tuhuma zilizojitokeza kuhusiana na walipokuwa katika nafasi zao kama mawaziri. Na itaendelea hivyo tu, kibainika tu tuhuma ambayo ni dhahiri, solution ni hiyo tu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ya kuna swali moja hili langu mimi mwenyewe binafsi limekuwa linanigusa sana.
Ndio. Haya. Nakusumbua.
Ya, wakati wa mauaji ya maalbino
Ndio.
nilikuwa nafuatilia magazeti, wewe ulikuwa msemaji na mkemeaji mkuu sana. Of course na viongozi wengine walifanya hivyo.
Ndio.
Sasa tuje kwenye kikombe kama cha Babu Loliondo, na usitaki kuita ushirikina, lakini havipishani sana kimaadili na watu waliokuwa wanawahitaji maalbino. Sasa tunapoona viongozi wa serikali wanaenda kuonja kikombe pale, wanapiga picha, haoni kama au unafikiri tuna send wrong message au confusing message kwa wananchi kwamba upande mmoja tunakataza lakini tuna participate afu tena?
Labda niseme kwanza hivi. Sisi pale nyumbani kwa maana ya serikali tumeweka wazi kwamba serikali ya Tanzania inatambua tena kwa mujibu wa sheria juhudi za waganga wa tiba asili. Okay. Kwa hiyo mganga ambaye anasema anatumia miti, majani, sijui vitu gani kutibu watu, serikali inasema anakaribishwa. Okay. Kwa sababu ni kutambua tu kwamba hata dawa nyingi ambazo tunatumia huku sehemu kubwa zimetokana na uvumbuzi wa namna fulani. Kwa hiyo tumelipokea lile na tukaliwekea utaratibu. Kwa hiyo kwa watu wa aina hii tumesema wanachohitajika ni kufanya usajili. Sajili ofisi yako kwa maana jina lako, unafanya shughuli gani, wapi na katika maeneo yapi ya maradhi. Okay. Ukifanya hilo, sisi hatuna ugomvi na wewe. Okay. Tunagombana tu na wale watu ambao unatoka kwenye mfumo huo wa kitu ulichosajili, wewe unatuletea dhana ya imani za kishirikina, kwa maana ya kwamba unadai kwamba una nguvu nyingine hivi za giza ambazo ukifanya hiki mambo yatakwendea hivi. Yaani hata kama umeua hautagundulika. Unaweza ukafanya. Sasa yale ndio tunayapiga vita sana, kwa sababu hatutaki yapenye kwenye jamii yetu. Hayo ndio yanayotuletea mgogoro, na ndio yanayotuletea mgogoro mkubwa sana wakati wa mauaji ya walemavu wa ngozi, kwa kufanya watu waamini kwamba ukipata kiungo kile cha mlemavu wa ngozi utatajirika au itakufanya upate samaki wengi. Naona? Na si hiyo tu, hatukiua. Kabla hujaua unakwenda kwanza kwa mganga ili akufanyie mazingira fulani ya dawa, ukienda kuua hutajulikana. Kwa hiyo kwa kufanya hivi maana yake ni kwamba sasa unaruhusu mauaji ya namna ile yafanye nini? Yaendelee. Lakini ilitokana na baadhi ya waganga ambao si waganga ambao wako kwenye mfumo wa tiba asili, ni waganga wale ambao wao wanatumia Ulaghai huo kwa ajili ya kujipatia fedha. Sasa twende kwa Babu Loliondo. Babu Loliondo kwa maelezo tulionayo ni mchungaji wa dhehebu la Kiluteri. Okay. Na ameanza kufanya tiba hata kabla hili uliloliona juzi. Miaka 10 kabla alishaanza kufanya. Na ameanza kuifanya kwa kutumia mizizi ya miti hiyo hiyo ambayo hivi sasa anaitumia. Okay. Sasa kwa kuwa alikuwa anaifanya kama mchungaji na alikuwa hajajitokeza kama mganga wa tiba asilia kwa maana ya kujitangaza kwamba sasa ni mtu wa aina hiyo, hakuna aliyekuwa ameshtuka na kujua kwamba kuna mganga ambaye anatumia tiba asilia kwa ajili ya kutibu watu, mpaka lilipokuja kujitokeza ile juzi likapata publicity, ndio watu tukasema hey, kumbe kuna mganga mwingine huku. Lakini hakuja na kofia ya uganga sasa wa tiba asili. Akaja na lugha ambayo inasema yeye kaoteshwa na Mungu kwamba dawa hii inaweza ikaponyesha magonjwa haya, lakini ili upone ni lazima upate kikombe kile ukiwa pale pale kwenye kijiji alipo na sio sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo hatua ya kwanza tuliyoichukua serikalini tukasema hatuna ugomvi, sababu sisi tunaiona ni tiba asili tu. Kikubwa mzee kwanza jisajili. Kwa hiyo akachukua, akapewa fomu, akajisajili na serikali ikamkubali. Okay. Lakini pili, tukachukua hatua sasa ya kuchukua hivyo vitu anavyo allege yeye kwamba ndio dawa, kwa maana ya mizizi pamoja na maji yale alikuwa ananywesha watu, tukavipa vyombo vyetu vyenye mamlaka ya kuthibitisha nini kimo katika hiyo dawa, na hofu yetu ya kwanza isije ikawa kuna sumu ndani yake alafu baadaye ikatuletea madhara. Kwa hiyo tukaomba watu wa Wizara ya Afya wakafanya. Kwa hiyo chuo kikuu pale cha afya Muhimbili kikafanya kitengo kile cha utafiti wa dawa za asili, NIMR nao walifanya, lakini tukaomba vile vile na chombo chetu ambacho ndio kinathibitisha masuala ya dawa TDFA na wenyewe wafanye. Wote wakafanya, na kilichojitokeza kizuri tu ni kwamba wote walisema hakuna sumu. Okay. Mizizi hiyo kutokana na miti hiyo ni miti ya kawaida, na wakathibitisha kwamba kwa viwango vilivyoonekana mle na kwa kiwango anachotoa yule babu hakuna madhara ya kiafya ambayo yanaweza kutokana na hilo jambo. Ila wakasema jambo ambalo na wao hawaliamini ni kwamba je, kile kikombe kimoja kile ukinywa ndio kina uwezo wa kuponyesha magonjwa hayo yote? Ukiwa tatizo la pressure, okay, shinikizo la damu, kama ni kifafa, kama ni ukimwi, kama ni kisukari, kama ni nini.
Kisukari.
Sasa watu wasema hiyo tena kali hiyo bwana, inataka mpaka utafiti.
Ndio.
Kwa hiyo vyombo vile vikasema ngoja vizamie kwenye utafiti kama tafiti nyingine zozote, lakini ndio maana ukaona serikali tukashauriwa kwamba lakini tuwashauri wa Tanzania wanaokwenda kwa kuchanganya yote mawili, imani hiyo kutokana na kauli yake kwamba ameoteshwa, lakini na ukweli sasa kwamba kweli mizizi ile inatoa vitu ambavyo ni dawa, basi kanywe, lakini usiache kumwona daktari wako kwa uthibitisho wa uhakika zaidi. Je, umekunywa mara moja yenye umepona? Lakini tulikwenda mbali zaidi, usiache kutumia dawa ulizokuwa unatumia, naendelea kucheki afya zako muda wote.
Nazo.
Kwa hiyo tulibidi tuchukue tu hiyo caution basi, kwa maana hiyo.
I guess serikali haiwezi kufanya kingine zaidi ya hapo.
Bana tulijitahidi.
Yeah, sawa sawa.
Yeah, tulijitahidi.